Furaha. Amen. Mshangao wenye furaha. Kuna mshangao wenye huzuni, lakini leo nataka nilete habari hizi za mshangao wenye furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nami bila kupoteza muda nisome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 4, tasoma mpaka mstari wa 13. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 13. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Amen. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakalia kwa sauti kuu, nao watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mwisho wa Mungu. Ndugu zangu wana wa Mwanza, watu wa Mwanza, kuna mshangao unaoleta furaha kwenye maisha ya mwanadamu, lakini kuna mishangao ambayo inaleta huzuni. Hapa tumesoma habari za mtu mmoja anaitwa Filipo, lakini tukakuta habari za mtu mwingine anaitwa Simoni aliyekuwa mchawi. Maandiko anasema palikuwa na mtu mmoja anaitwa Stefano. Baadaye alipokuwa akihubiri habari njema za Yesu Kristo, watu wakainuka juu yake, wakapinga, wakapigana naye, wakamuua. Lakini baada ya hapo watu wakatawanyika. Sasa Filipo alipotawanyika, upande alioenda ulikuwa ni Samaria. Akaenda akahubiri habari njema za Yesu Kristo na akawashangaza watu jinsi alivyokuwa akihubiri, miujiza inatendeka, magonjwa ya watu yanawaachia, watu wanafunguliwa katika vifungo mbalimbali. Furaha kuu ikaonekana kwenye mji ule, kwa sababu watu wanaponywa, watu wanafunguliwa. Na jioni ya leo nataka nikuambie, hakuna furaha kama ya mtu kufunguliwa bila malipo. Hakuna furaha kama ya mtu kuponywa bila malipo. Hakuna furaha kama ya mtu aliyeteseka miaka mingi, baada ya hapo akakutana na Yesu akafunguliwa. Hii ndiyo furaha ambayo walokole inatufanya tuwe tuna bidii zote kuzisema habari hizi, maana huyu Yesu huleta mshangao wenye furaha katika maisha ya wanadamu. Hawa watu walikuwa na jamaa mmoja akiwatapeli siku nyingi, anaitwa Simon mchawi. Maandiko anasema akawashangaza watu kwa sababu ya uchawi wake, akawashangaza wadogo, akawashangaza mpaka wakubwa. Watu wakakiri kwamba huyu mtu uwezo alionao ni uwezo wa Mungu mkuu, lakini hakuna furaha katika mji ule. Maandiko ukifuatilia hapa, Biblia inazungumza habari za Filipo alipokuwa akitenda miujiza kwa jina la Yesu Kristo, ndipo furaha ilipoujia ule mji. Wana wa Mwanza, furaha haitaujia mji wa Mwanza kama tukimkataa Yesu, lakini tukimkubali Yesu kwenye nyumba zetu ataleta furaha, kwenye jamii zetu ataleta furaha, kwenye koo zetu ataleta furaha. Maana huyu ndiye akomeshaye magonjwa, huyu ndiye akomeshaye misiba, huyu ndiye aondoaye mapepo yanayoonea watu. Yesu analeta furaha. Hakuna furaha kama kumpata Yesu. Ukimpata Yesu unayo furaha, maana kwanza una uzima wa milele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuna furaha kumsema Yesu, maana aliyoyatenda kwetu yameleta furaha. Aliyoyafanya kwenye maisha yetu hayajaleta huzuni, badala yake yanaleta vicheko. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 97 wakati baba yangu anamgeukia Yesu, habari hizi zikaleta furaha kwetu, maana hata wale kaka zangu ambao kwa upande mwingine walikataa kuambatana na baba, lakini baba alipokuwa akitaka kusita asiende kanisani, wanamwambia baba, nenda huko huko ulikoponywa. Maana yake ni eneo lenye furaha. Wakawa wanamwambia baba, usiache kwenda, maana huko ndiko ulikopata uzima, huko ndiko.
Ulikopata uponyaji, Yesu analeta mshangao wenye furaha. Alinishangaza mwaka ule wakati baba anakokotwa asubuhi, ameshikwa huku na huku, amewekewa mkono kwenye bega na kwenye bega, anapelekwa kwenye kanisa la walokole pamoja na dini yake, lakini anaenda tu walokole wakaamua, pamoja na uganga wake anaenda tu walokole wakaamua. Aliporudi anatembea mwenyewe, nikashikwa na mshangao uliojaa furaha, nikasema huyu aliyefanya hiki kitu nitamtafuta nimjue ni mtu wa namna gani. Ndiye Yesu ninayetangaza habari zake jioni leo. Huyu huleta mshangao wenye furaha. Wachawi wametushangaza, lakini wameleta huzuni kwenye miji yetu, wameleta huzuni kwa mabinti zetu, wameleta huzuni kwa vijana wetu, wanawatupia mapepo, wanakuwa vichaa. Hiyo ni mishangao yenye huzuni. Vijana wanakuwa vutaunga, si kwamba ni wao. Kuna nguvu inaitwa uchawi, ikitupwa kwenye miji, vijana wanachanganyikiwa, akili zinawaruka, mabinti wanabeba mimba hovyo, wengine wanakatishiwa ndoto zao. Yupo Yesu jioni ya leo, huyu analeta mshangao wenye furaha. Usitegemee binti aliye na Yesu akaleta aibu nyumbani. Nimekupeleka shule kusoma, sikukupeleka kuabudu. Lakini matokeo yake alichokipokea na kichwa yeye mwenyewe. Leo dunia ina hofu, hata wazazi wanapopeleka watoto wao vyuoni, anahofu kwamba asije akarudi ni teja, asije akarudi ni shoga, asije akarudi ni shangutoa. Wana hofu, maana dunia inaleta mishangao yenye huzuni. Leo hii kwa sababu ya shetani, hata vijana wanakosa adabu. Mtu mmoja akanishangaa sana kwenye daladala, yaani askofu ameingia ana begi lake, ghafla nikanyanyuka kwenye siti. Ni kitu adimu katika kizazi cha leo. Katika kitabu cha Mika anasema kwamba kijana atasimama, atashindana na baba yake, binti atashindana na mama yake. Ndio kizazi tulicho nacho. Hii ni mishangao yenye huzuni, hii ni mishangao wanashangaa wazazi wakimkataa Yesu, wazazi wakiwakataza watu kwenda kwenye njia iliyo ya sahihi, njia ya Yesu Kristo. Wewe mama, wewe baba, unayekataa kijana usiende kwa watu wa Mungu, unategemea upokee nini kwenye maisha yako? Unategemea upokee aibu au upokee furaha? Dunia haijawahi kuleta furaha hata siku moja. Kizazi tulicho nacho kimepagawa na pepo, kinamhitaji Yesu, ndiye atakayeleta matokeo chanya. Okoa Mwanza yetu, ndiye atakayeokoa taifa letu. Maandiko anasema sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Yesu Kristo ni wokovu mkuu, maana anaanza na roho zetu kuhakikisha kuna usalama, kisha anarejea juu kwenye mwili ahakikisha hilo hekalu linalomtunza roho liko salama. Maana yake akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Petro siku moja na Yohana wakaenda sasa kusali saa 9. Walipofika kwenye mlango wa hekalu uitwao Mzuri, maandiko yanasema palikuwa na kiwete siku zote alikuwa akiomba sadaka kwa watu waingiao hekaluni. Siku ile aliwekwa kwenye mlango uitwao Mzuri. Petro na Yohana walipomkaribia, akawakazia macho akitaraji kupata kitu kwao. Yule kiwete akitazamia atapewa fedha na kina Petro. Petro na Yohana wakamwambia, fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo, simama uende. Yule kiwete akainuka, nyayo zake zikatiwa nguvu, akasimama, akaingia hekaluni.
Naye akaanza kushangilia. Watu wengi wametiwa uwete na adui shetani, lakini yupo Yesu jioni ya leo. Huyu ndiye atakayeondoa ukiwete kwenye ndoa, huyu ndiye atakayeondoa ukiwete kwenye elimu, huyu ndiye atakayeondoa ukiwete kwenye uchumi. Biashara nyingi haziinuke, maana zina ukiwete, lakini tumemleta Yesu jioni ya leo. Huyu ataitia biashara yako nguvu, iinuke, isonge mbele. Usitegemee mafuta katika kizazi cha leo. Yupo Yesu utoshelevu wetu, yupo Yesu aliyezidi mafuta, yupo Yesu aliyezidi maji ya manabii wa leo. Haleluya! Yule kiwete akaingia akafurahi. Nilitegemea angekimbia, lakini kumbe siku zote hutamani kuingia na yeye afurahi. Kuna watu hutamani na wao wafurahi, lakini hawawezi, maana nguvu ya kuwafanya wafurahi haipo. Maandiko anasema Simoni akawa akiwashangaza, lakini hakuwa na nguvu ya kuwafanya wafurahi. Mwenye nguvu ya kuwafanya wafurahi alikuja Filipo aliyembeba Yesu. Tumekuja tumembeba Yesu. Hii ndiyo nguvu itakayofanya wana Mwanza wafurahi. Hii ndiyo nguvu itakayofanya ndoa zifurahi. Hii ndiyo nguvu itakayofanya familia zipone. Jina la Yesu pekee ni ngome imara. Maandiko nasema mwenye haki amekimbilia akawa salama. Ndugu mkazi wa Mwanza, baba kijana mwenzangu unanisikia, mama yangu unanisikia, nguvu ya kukufanya ufurahi kwenye maisha yako sio kuwa na dini nzuri. Mtafute Yesu wa kweli, ndiye atakayekufanya ufurahi. Baadaye watu wakatafuta aliyemfanya afurahi ni nani, katafuta, lakini yeye naye akawa na akili. Mahali ambapo amepona akapaona, akamwona Petro na Yohana akawashika. Maandiko anasema hata watu walipomwona amewang'ang'ania kina Petro, wakawakusanyikia. Walipowakusanyikia Petro akawaambia, jamani, si kwa utakatifu wetu wala kwa nguvu zetu tumemfanya huyu aende, lakini yule ambaye ninyi mlimuua mkamkataa, mkataka mpewe shetani muuaji, huyo Mungu amemtukuza akamfufua siku ya tatu, na kwa jina lake huyo nimempatia uzima huu mkamilifu. Kwa jina la Yesu wana Mwanza mna uzima. Kwa jina la Yesu ndoa zitasalimika. Kwa jina la Yesu mitaa yetu itakaa salama. Kwa jina la Yesu wachawi watakimbia. Kwa jina la Yesu laana zitatuachia. Kwa jina la Yesu ajali hazitatuweza. Kwa jina la Yesu balaa zitakaa mbali na sisi. Kwa jina la Yesu Kristo tutakuwa salama, wana Mwanza. Ni jina la Yesu peke yake ndilo lenye kuleta.
Ya tatu, ya nne, mganga wa kienyeji. Tukachunguza maendeleo ya watu wa mahali hapo. Yaani aliyeprove sana, Waswahili wale wanasema aliyetoboa ana bajaji. Hata kanyumba kabati nikakutafutiza. Wanaogopa nikipiga bati nitalogwa. Kuna watu wana mifugo, wana ng'ombe, wana pesa, lakini akizipata anategemea kutafuta upembe wa kujilinda. Wanaogopana kwa sababu hawana uhakika wa maisha yao, hawana aletee furaha kwenye maisha yao. Wanawashauri waliowazunguka, lakini hawajawahi kuwaletea furaha siku yoyote. Wakamhitaji Yesu, tukaingia tukahubiri Yesu. Wakati tumehubiri tumemaliza tu kama leo,
ndio injili ikafungiwa kipindi cha korona. Zile tarehe ambazo korona ikatangazwa kwamba hata mikusanyiko isiwepo. Ndio mara ya mwisho tulikuwa kwenye hicho kijiji tunahubiri habari za Yesu Kristo. Baadaye nilipokuwa naenda kwenye shughuli zangu, kuna watu wameanza kununua magari, kuna watu wameanza kugonga bati, kuna watu wana maendeleo, maana habari za Yesu zimetajwa kwenye kijiji hicho. Nikasikia kitongoji kingine cha jirani, mwenyekiti anasema hapa hapajawahi kuwa na kijana aliyefika form 6. Amesoma sana, amekaza, ni form 4, atapewa shikamoo. Maana hakuna, kuna mganga aliyeshika maisha ya watu, lakini leo nashangaa watu wanamkataa Yesu. Huyu Yesu ni kiboko cha wachawi. Mtaa wako kama umeshikwa, familia yako kama imeonewa, njoo tumuite Yesu. Akiitwa Yesu ngome zitaanguka. Akiitwa
Wote wanaishia form 4 hapo, anaonekana amebukua sana.
Alafu kuna mzee anajigamba anasema mimi hakuna atakayetoboa. Alafu ukiwaambia watu habari za Yesu wanamkataa.
Petro akawashangaa wale watu, akawaambia mlimkataa yule mwenye uzima, mkataka mpewe muuaji. Mnamkataa Yesu, mnataka mpewe nani? Watu wanamkataa Yesu, wanataka waishi na mapepo ya watese, ya wanyonge. Shetani ni muuaji. Biblia inasema mwizi haji ila aibe na kuchinja. Yesu anasema lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, wana Mwanza wawe na uzima, afya zao ziponywe, uchumi wao ponywe, ndoa zao ziponywe. Yesu amekuja kuleta uponyaji, kuleta uzima. Yesu huyu ni wa kumpokea. Huyu Yesu si wa kumwacha aende zake,
ni wa kumpokea ili tuwe na uzima. Watu wa ajabu, watu wa ajabu. Kubali aishi na mapepo kuliko kumpokea Yesu. Sema mimi na dini yangu, lakini mapepo yanamkaba usiku. Mimi na dini yangu, lakini mapepo yanamuonea. Mimi na dini yangu, lakini mapepo yanaonea ndoa yake kwa hila, yanaonea familia yake kwa hila. Hata vitoto wakati mwingine havitaki shule. Shangaa kaka yake ameishia la tano. Hapo anazurura tu. Mnabuyu atakayempa ajira aliyeishia la tano ni nani? Anayempa ajira anayeishia hapa katikati ni nani? Hapo mzazi hashtuki kwamba hii ni roho inayofuatilia maisha ya wanangu.
Pana mzee mchawi kwenye kijiji tunamwona kama superstar, badala ya kuyakabidhi maisha yetu kwa Yesu ili asituonee tena, tunakataa ili tuzidi kuonewa. Wapi? Kama mimi nisingekubali leo, ningempokea Yesu mapema ili nisionewe, ili nisinyanyaswe tena.
Amina. Ushauri wangu ni huu jioni ya leo, mpokee Yesu, atashangaza maisha yako, ataleta mshangao wenye furaha. Mshangao wenye furaha. Siku moja ninaingia Dar es Salaam, siku ya kwanza sijawahi kwenda Dar. Ukisikia unaenda Dar, halafu wakati huo 2008 sikuwa hata na simu ya mkono. Yule anayenipokea hata aliwasiliana na wazazi kwamba mpokee atashuka Ubungo, haijulikani nafika saa ngapi. Kwa ninaingia Ubungo, ninashuka hivi, sijui niende mashariki au magharibi, lakini ghafla nikashangaa mshangao wenye furaha. Mbele yangu nikamwona mama mzee wa kanisa letu. Nikafanya hivi kama ndiye au si. Nikaanza kumkimbilia. Ghafla yule aliyeambiwa nipokee, namuona naye anakuja. Ghafla namuona mzee wa mtaa fulani ambaye ni jirani yetu. Kwa mshangao wangu ukawa wenye furaha. Nikawakimbilia, nikajihisi kama niko Lushoto, kumbe tayari nilishaingia Dar. Yesu Kristo ana mshangao wenye furaha. Ngoja nikwambie shuhuda huu. Siku moja naenda kwa mchungaji wangu mmoja kwenda kumsalimu kama kijana. Hapa ndani nasikia moto unaamka. Nikamwambia mchungaji, nataka nikasalimu tawi fulani. Akaniambia nenda. Mchungaji wetu hakuwa anatuzuia kwenda kuwasalimu, kuwatia moyo. Kaniambia nenda. Sabiti anamfahamu. Nikaenda. Nilipofika kwenye lile kanisa, wakati nimepewa nafasi ya kuhudumu, Roho Mtakatifu akazungumza na mimi kwamba kuna mtu kile ifikapo saa 1 jioni anaingia kwenye mateso mpaka kesho jua linapopambazuka. Nikataja kwa utoto wangu na kwa kutokujiamini kwangu, lakini nikataja kuna baba hapa anateseka kuanzia saa 1 mpaka kesho. Yule baba kwa haraka ni mtu mzima, akapita mwenyewe akalia na magoti. Anambia yule mchungaji ambaye nimemtembelea, baba, njoo tumuombee. Kamwambia, kumbe yule mchungaji, yule kijana ni mdogo wake kabisa wa kuzaliwa. Lakini baadaye kumwombea nikapata ushuhuda sasa wa mchungaji, anasema hapa tuko kwenye michango tukiuza mashamba, huyu bwana apelekwe India kwa sababu ana tatizo la moyo. Muhimbili wameshindwa, sasa wamemwambia apelekwe India. Kwa hiyo hapa tuko kwenye process za kutafuta pesa tupeleke India. Baada ya Roho Mtakatifu kufunua lile jambo, safari ya India ikaishia pale. Yule bwana, kitu cha ajabu, wanadamu Mungu aturehemu. Zile fedha ambazo zilikuwa zikichangwa apelekwe India, akanunua bodaboda, na hata kanisani akaacha, akawa anapiga vichwa kwenye bodaboda. Nikamshangaa, huyu Mungu aliyekuponya si ungemtumikia? Huyu Mungu aliyeahirisha safari ya India si ungemtumikia? Ndugu zangu, ipo nguvu ya kuahirisha misiba kwenye
Maisha yetu ipo nguvu ya kuahirisha safari za India, ipo nguvu, ni jina la Yesu. Nilipoliita jina la Yesu na yule mchungaji, yule ndugu akaahirishiwa safari ya kwenda India.
Mpaka leo yupo anapiga bodaboda tu, lakini kasema Bwana atukuzwe tu, sababu yeye mwenyewe atakuwa ushuhuda tu.